Bashungwa.
Innocent Bashungwa. Yeye alimwagiza kamishna wa uchunguzi wa sayansi ya jinai kushirikiana na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai wa jeshi la polisi kufanya operation maalum ya kudhibiti na kutokomeza vitendo vya wizi wa simu. Ujambo lakini, ushakuibiwa simu?
Jambo, mi bado. Kusema kweli sijawahi.
Wewe unaishi Tanzania wewe kweli?
Sijawahi kuibiwa simu.
Wewe toa tu ushuhuda.
Ni jambo la ajabu lakini sijawahi kuibiwa simu kabisa.
Bashungwa yeye alitoa maagizo hayo alipotembelea maabara ya uchunguzi wa makosa ya kimtandao katika kamisheni ya uchunguzi wa sayansi ya jinai pale jijini Dar es Salaam. Sasa unajua Bashungwa yeye pamoja na kwamba ni anasimama kwa nafasi ya serikali, lakini alivyokuwa anatoa maelekezo na maagizo alisimama nafasi ya wananchi. Na hoja yake kubwa ilikuwa kwamba jamani, kesi zetu nyingi sana sisi wananchi za simu zikifika polisi, inabidi tu usamehe tu. Yaani huku unaiona, unajua kuna zile tracking na nini, lakini zikifika kule, yani wewe bwana wewe samehe tu.
Inabidi usamehe. Mambo yanakuwa mengi.
Na tumsikize kwanza akizungumza na kamishna.
Huyu hapa Mheshimiwa Waziri.
Zipo simu na mimi waziri, nakuta watu wanaibiwa simu huko mtaani, wanaripoti polisi, lakini simu hizo unakuta anayeibiwa anatumia teknolojia huko huko, anajua mhalifu mwenye simu yangu yuko sehemu fulani, na kutumia email number na kutumia particulars zote, lakini nenda rudi kituo cha polisi imezima.
Zipo simu na mimi waziri nakuta watu
Hilo eneo linalalamikiwa sana.
Mheshimiwa Waziri, jeshi la polisi tuna saiba tatu.
Ndio.
Saiba ya kwanza ni ya maabara ambaye ni sisi, na ukiona mtu wetu analalamikiwa kule nje amejipangia kazi, sisi tunasubiri tuletewe tuje tufanye extraction maabara. Lakini maabara nani, saiba nyingine ni ya upelelezi. Hao ndio ambao wanalalamika, wale ndio ambao mtu akipoteza simu anaenda kulalamika, wanaanza kutafuta print out ili waitafute. Sasa wakishaikamata ile ndo wanatuletea sisi kuja kufanya extraction.
Hapo nimeelewa. Sasa itabidi RC, ma RCO, DCI na nyinyi mkae mjipange.
Ndio.
Wananchi hayo hawajui.
Ni kweli.
Wao akienda kituo cha polisi fulani akaripoti simu yangu imeibiwa, lakini kwa teknolojia ya kule kule mtaani anaweza akajua iko wapi. Sasa anaenda kituo cha polisi, mbona simu yangu anayo fulani na yuko sehemu fulani, lakini yeye kibali cha kukamata hana, tunacho sisi polisi. Kwa hilo lifanyiwe kazi, ni changamoto kubwa sana kule kwa wananchi. DCI, RCOs na nyinyi upande wa forensic nani science, mkae tujipange kimkakati kuzuia na kukamata wote ambao wanahusika na masuala ya wizi wa simu. Kwa teknolojia iliyopo nchini, hili jambo tunaweza tukapambana nalo na tukafanikiwa.
Sahihi kabisa.
Yaani mtu aione simu hata kama ni ina gharama kiasi gani, aione ni kama yani huwezi ukaenda nayo popote, kwa sababu ni ki security utakamatwa tu.
Mara imeenda Mtwara, imerudi Arusha, imekuja Dar, ipo Kinondoni. Anaiona cha kufanya ana.
Bwana, ni tatizo kubwa. Tatizo kubwa, na mpaka ukiona hadi mheshimiwa waziri anazungumza. Ndio tatizo lipo. Tatizo lipo.
Naona alipigwa moja.
Sasa kuna
Naona anazungumza kwa hisia sana. Naona yashampitia ya kwake.
lazima. Haya bwana, yakwepeki. Yakwepeki. Ila tu inategemea ameibiwa akiwa nani. Inawezekana akiwa mwananchi huku, lazima. Ingepatikana. Ingepatikana. Unajua kuna ongezeko kubwa la watumiaji wa simu. Yaani kwa maana lugha nyingine simu zipo nyingi sana Tanzania. Ukiangalia takwimu ambazo zilitoka Septemba mwaka 2024 zile za TCRA, idadi ya watu ama idadi ya laini za simu zilizosajiliwa kwa mwaka huo kwa mwezi Septemba ilikuwa ni milioni 80.7, ambayo ikiwa ni ongezeko la asilimia 5 kutoka milioni 76.6 ambazo ziliripotiwa kusajiliwa mwezi Juni mwaka 2024.
Sema teknolojia inaweza ikapunguza wizi nikiwa na maana ya kwamba aina nyingi ya simu siku hizi kuna jinsi unaweza usiweze kuitumia ikiwa sio ya kwako, hata ukiuziwa.
Shida sasa, shida ni ipo. Shida ni moja.
Shida sio kuibiwa.
Ipo simu hata ukiflash mtu hawezi kutumia.
Bwana, simu yoyote yoyote ambayo unaibiwa, iwe ya aina gani, iwe ya teknolojia gani, baba wanaweza wakaitumia kama mpya. Nimemtafuta mtaalamu wa masuala ya teknolojia Bwana Meshak Ngole.
Naomba tueleweshe.
Yeye ni mtaalamu sana wa masuala ya teknolojia hususan za simu na hizi mambo ya tehama kwa ujumla. Nikamuuliza swali kama hilo kuhusiana na hivi hawa wezi wakiiba hizi simu sisi zinakuwa na simu masuala IMEI kama hizo wanazifuatilia, huwa wanafanyaje ili ziweze kutumika tena.
Password manini.
Akanipa darasa kwa kirefu. Tumsikilize kwanza alafu tutarejea hapa.
Kuna njia mbalimbali ambazo wezi wa simu ama wezi wa vifaa vya mawasiliano huwa wanazitumia ili hivi vifaa visiweze kupatikana kwa urahisi, na hizi njia ni nyingi, lakini kabla ya kujua hizo njia ambazo wanazitumia hawa wezi, tunaweza tukajifunza vitu muhimu ambavyo vitatusaidia sisi mbele huko wakati wa mazungumzo haya. Na kitu cha kwanza ni IMEI. So nini maana IMEI? Watu waga wanaongelea sana kuhusu IMEI ama IMEI namba, lakini hawajui kiundani nini maana ya IMEI. So IMEI kirefu chake ni kifupisho, lakini kirefu chake ni International Mobile Equipment Identity. So hii ni namba special katika device husika ama katika kifaa cha mawasiliano husika, na huwaga inakuwa na tarakimu 15. So hii ni namba special kwa namna gani? Ni namba special kwa sababu hii ni namba ambayo haifanani, namba ya kifaa husika haifanani na namba nyingine ya kifaa kingine. So hii ni namba special ambayo haifanani kabisa na namba ya kifaa kingine. So hii ni namba ambayo imecarry ama imebeba taarifa muhimu sana za kifaa husika cha mawasiliano. Na taarifa hizo muhimu ambazo hii IMEI imebeba ni vitu kama manufacturer, imebeba tunaita taarifa za mtengenezaji wa simu ama kifaa cha mawasiliano. So hii IMEI ina section ambayo imebeba taarifa ambazo zinaonyesha manufacturer wa simu ni upi. Yani kama ni iPhone, maanake manufacturer wake wa simu atakuwa ni Apple. Kama ni Google Pixel, maanake manufacturer wake wa simu atakuwa ni nani? Ni Google na etc. So kitu kingine ambacho hii IMEI imebeba ni model ya simu. Hii inaonyesha mfano wa simu, mfano kama labda iPhone 14 Pro Max, labda iPhone 15 Pro Max, labda kama ni Google Pixel 7 au labda Google Pixel 4a na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna model tofauti tofauti kulingana na kampuni husika ya simu. Lakini kitu cha tatu ambacho IMEI imebeba ni country of origin, yani mahala ambapo simu ilitengenezewa ama nchi ambayo simu ilitengenezewa. Kwa hiyo kuna section muhimu, I mean, kuna section ambayo ipo kwenye IMEI inaonyesha ni sehemu gani ambayo hiyo simu ama kifaa cha mawasiliano kimetengenezwa, kama ni China ama kama ni USA au kama ni Japan, inaonyesha kwenye hiyo IMEI. Lakini kitu kingine cha muhimu ambacho hii IMEI imebeba ni serial number ama namba ya utambulisho wa kifaa. So kuna namba special ambayo imebebwa katika hiyo IMEI ambayo inaonyesha upekee wa device husika. Hii ni namba ya utambulisho wa device, lakini imebeba taarifa nyingine kama network compatibility, yani kwamba hichi kifaa cha mawasiliano kina uwezo gani wa kukamata network, kama ni 2G ama kama ni 3G ama kama ni 4G ama kama ni 5G. Lakini pia imebeba taarifa muhimu ambazo zinasaidia kwenye kufanya tracking. Kwa hiyo sasa, wakati unaponunua simu inaunganishwa, wakati simu inapowashwa inaunganishwa na mtandao wa simu husika ama mobile network. Kwa hiyo IMEI inasajiliwa kwenye mfumo wa mtandao wa simu, hivyo inaweza kusaidia kufanya nini? Kufanya tracking pale simu ambapo inakuwa imeibiwa ama imepotea. Kwa hiyo hizo ni taarifa za muhimu ambazo IMEI namba inakuwa imebeba kuitambulisha simu ama kifaa cha mawasiliano husika. Kuna teknolojia mbalimbali ambazo zipo katika vifaa husika vya mawasiliano, mfano kwenye Android ama simu kama Google Pixel na Samsung na zingine, lakini pia kwenye upande wa iPhone, hizi simu za Apple, kuna teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuipata simu yako pale ambapo inakuwa imepotea ama imeibiwa. Kwa hiyo sasa njia ya kwanza ni unaweza ukatumia teknolojia kama Find My Device kwa upande wa Android, lakini Find My iPhone kwenye upande wa Apple. Sasa njia ambayo ya kwanza kabisa ambayo wanaitumia wezi wa simu ni kuzima simu kwa haraka ili wewe usiweze kufanyaje kuzi access hizo teknolojia, kutafuta kifaa chako ambacho kimeibiwa ama kupotea. Kwa hiyo wanazima simu haraka au wanazima simu kwa mara moja pale ambapo tu wanakuwa wameweza kufanyaje kuiba hiyo simu. Lakini njia ya pili ni kubadilisha IMEI number. Baadhi ya wezi wa simu hutumia program mbalimbali ama program maalum ambazo zina uwezo wa kubadilisha IMEI number, kuifanya isitambulike kabisa kwenye mifumo ya mawasiliano. So hii inaifanya simu iwe ngumu ama iwe vigumu kufanyaje kuifuatilia kama IMEI yake ya mwanzo ama IMEI yake ya awali inapokuwa imebadilishwa. Lakini njia ya tatu ambayo huwaga wanaitumia watu ni kufanya flashing ya simu. So kuna vitu wanafanya vitu kama factory setting, wanafanya hard resetting ya simu, kuianzisha mwanzo, kufuta zile taarifa ambazo zilikuwa zinapatikana katika hiyo simu husika ambazo zinaweza zikamsaidia mtu kuweza kufanya nini, kuifanya tracking. So anapofanya flashing ya hii simu au kufanya hard reset ya hii simu, kuna taarifa za msingi ambazo zinakuwa zinafutwa, na zikishafutwa inakuwa ngumu kufanya nini, kufanya tracking ya hii simu. Lakini njia ya nne ambayo wanaitumia watu wajanja ni kufanya dismantling ama kuiuza kama vipuli. So pale ambapo inakuwa imeibiwa, wanaifungua, wana disassemble ama wanatenganisha vifaa vya hiyo simu. So wanaweza wakatoa kioo wakaweka pembeni, wakatoa betri wakaweka pembeni, wakatoa motherboard wakaiweka pembeni na vitu kama hivyo, ambapo sasa wanaiuza kama vipuli. So wakifanya kwa njia hii inakuwa ngumu sana kuitrack simu yako kwa sababu tayari wanakuwa wameshaifanyia disassemble. So inakuwa ngumu sana wewe kuitrack ama kuifuatilia simu yako. So njia ya tano ambayo huwaga wanaitumia ni kufanya bypass. So wanafanya bypass ya iCloud ama Google account, kuifuta ama kuondoa hizi account kwenye simu yako, ambapo baadaye zikishaondolewa hii simu inakuwa kama mpya, inauzwa kama simu mpya. Kwa hiyo ni njia ambayo pia wanaifanya, inaweza ikawa ni ngumu. Simu yako ikishafanyiwa bypassing inakuwa ni ngumu sana kuifuatilia ama kujua wapi ilipo, kwa sababu iCloud yako tayari imeshatolewa kwenye hiyo simu ama Google account yako inakuwa tayari ishatolewa kwenye nini, kwenye hiyo simu. Na kumbuka kwamba hizi account ndo vitu muhimu ambavyo vinaweza vikakuwezesha wewe kuifuatilia simu yako kwa kutumia teknolojia kama Google Find My Device ama Find My iPhone. Lakini njia nyingine ambayo huwa wanaitumia ni kuiuza nje ya mji ama nje ya nchi. Wakishafanya hivi inakuwa ni ngumu sana wewe kuwa na uwezekano wa kuifuatilia simu yako na kuipata. Simu ikishatoka Dar ikaenda mkoa mwingine, kidogo hata kwenye ufuatiliaji wake inakuwa kidogo ni ngumu sana kuifuatilia. Kwa hiyo inakuwa ni challenge pia, na ni kitu ambacho huwaga wanakitumia ambacho kinafanya iwe ni ngumu sana kuifuatilia simu yako pale ambapo inakuwa imepotea. Lakini njia nyingine ambayo huwa wanaitumia, wanafanya IMEI cloning, ambapo hii ni teknolojia ambayo wanatumia program mbalimbali kufanya kubadili IMEI ya kifaa chako ambacho tayari wakishabadili sasa inakuwa ni ngumu kujua ni kifaa gani, I mean kifaa chako kipo wapi, kwa sababu IMEI, kumbuka IMEI ni namba pekee ambayo inaweza kukuwezesha wewe kutrack simu yako. So IMEI ikishabadilishwa tayari kunakuwa na ugumu wa wewe kuweza kutrack ama kuifuatilia simu yako. So hii ni teknolojia inaitwa IMEI cloning. Lakini kitu kingine ambacho kinazuia watu kuweza kupata vifaa vyao kwa urahisi ni pale ambapo simu inakuwa imeibiwa ama kifaa cha mawasiliano kinakuwa kimeibiwa. So kuanza kufuatilia zile procedure, labda kwenda polisi kutafuta lost report na nini, mtu anaona ni usumbufu, na kule nadhani kuna fee ambayo unatakiwa ulipie ili kifaa chako kiweze kutrackiwa au kufuatiliwa. Kwa hiyo mtu anaona sasa ni usumbufu kufanya procedure zote hizo, kuripoti na kuanza kuifuatilia, kidogo inaweza ikachukua changamoto, I mean inaweza ikachukua muda, Lakini pia hakuna possibility kubwa kifaa chako kuweza kupatikana. Kwa hiyo ndio maana watu waga akiibiwa kidogo na inakuwa ni changamoto na anapotezea. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni ngumu pia kifaa chake cha mawasiliano kupatikana kwa urahisi.
Kumbe kila kitu kinawezekana. Unaweza kusafisha simu yako na maisha yakaendelea.
Umemsikia eh? Huyu bwana ni Meshak Ngole, mmoja kati ya wataalamu wa masuala haya ya tehama na teknolojia ya simu hivi na vifaa vingine vya mawasiliano.
Teknolojia.
Sasa bwana, ukiangalia kwenye ripoti ya mwezi Machi mwaka 2019 iliyotolewa na TCRA ilionyesha kwamba ilifungia jumla ya simu 1,682,060 82,667 ambazo zilikuwa zikitumika kwenye mitandao mbalimbali. Hizo walizifungia zile email zao, na hii ilisababishwa na kwamba hizo email kutokuwa na viwango vinavyotakiwa au namba zile kudukuliwa ama kuripotiwa kuibiwa au kupotea. Kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba mwezi Machi mwaka 2019 zaidi ya vifaa vya simu na vile vya kielektroniki vyenye email namba 1,600,000 viliripotiwa kupotea ama kuibiwa na havikuwahi kupatikana. Pamoja na kwamba kuripotiwa.
Tayari.
Polisi wametangaza sasa hiyo wamepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, na bila shaka sasa watakuja na mpango kazi maalum wa kuhakikisha zile kesi ambazo tunaripoti hususan za wizi wa vifaa hivi vya simu na vingine vinashikiliwa debe. Polisi wajua wakiamua washinde kitu. Wewe itokee mfano pale labda mfano mama ameenda pale Kariakoo. Kwenye kuhutubia hutubia labda hereni imeanguka. Pale pale Kariakoo na msongamano ule. Wakiitaka wanaipata. Wanaipata. Na wanaipata hata kama haina si kifaa cha kutrack, si wanaipata.
Unapata. Hata hizi simu hizi, kuna dadangu mmoja wapi tulikuwa Manzese pale, aliporwa simu kwenye mfuko, stendi tu hivi pale pale sokoni, aliporwa simu kwenye mfuko. Sasa wakati tunateseka kuifikiria jinsi ya kuipata, wameshaondoka na wameshatoweka. Tukapata akili kwamba hebu ngoja tuulize wapiga debe wa hapa, wale wenzetu ambao kidogo wanajihusisha na hizo shughuli haramu.
Wenyeji.
Fuata mmoja mmoja, bwana sikiliza, nimeibiwa simu hapa, wewe najua huna hela, tuna shilingi 10,000 hapa, tunaweza kuipata? Akasema hiyo dakika 5 tu, ngoja niulize wadau.
No.
Ndani ya dakika 10 akarudi nayo. Kwa alichokifanya anajua watu wote wanajihusisha na uibaji wa simu pale Manzese. Kwa hiyo kwa sikilize.
Na hiyo alafu kuna kipindi hiyo
Kwa hiyo alienda kuambia bwana sikilizeni bwana, hebu hiyo simu dada yangu bwana, wewe leteni nimpelekee bwana nimrudishie. Akaja nayo mkononi. Simu ile ile.
Manzese imerudi.
Manzese pale karudi. Hapo hapo tumekaa tunasubiria simu ikarudi. Sasa bwana watu hapa mimi nawajua, ngoja nikaulize tu nani amefanya ile tukio kwa sasa hivi.
Nipe muda.
Akakuta
Akwambia nipe muda, saa ngapi ilifanyika?
wanatafuta mteja, akakutana nao, bwana sikilize bwana, hiyo simu kweli imefanya kazi kubwa lakini ya dada yangu. Kwa hiyo nipe tu nimpelekee tumuonee huruma tu, yaishi yaishi.
Kuna kipindi ilivuma sana kwenye vile nini vifaa vya magari. Ukiibiwa side mirror kuna sehemu unaenda, kuna sehemu unaenda kabisa kwamba bwana nenda Kariakoo sehemu fulani.
Wanaoiba wanajulikana, kuna sehemu. Kuna watu ambao yani wanajua akiibiwa tu kifaa cha gari anajua anaenda kukichukua wapi. Akiibiwa simu anajua nitaenda kuuliza kwa nani, mtaa upi, utaipata sana.
Kainchi katamu. Kainchi katamu sana.
Sasa ukiwa haujui sasa ndio unaanza kuhangaika na email number, nini. Wenzako wanajua tu.
Kila kitu connection hii.
Wenzako wanamjua.
Kwa bila shaka kampeni hii operation ikianza, tutaanza kuzungumza vitu vingine sasa. Unajua simu, unajua ujasiri wa kununua simu ya wizi au simu ambayo
Lakini uharaka wa kuna changamoto pia ya sisi tukiibiwa simu tukienda kwenye mamlaka kuanza kuzifuatilia. Waziri amesema kwamba mimi naiona simu yangu iko Mabibo, lakini siwezi kwenda kumkamata kwa sababu sina RB, sina uwezo huo mimi. Mimi niende polisi wanipe mtu, wanipe polisi, wanipe escort, tuende tukamchukue huyo mtu. Hii process ya hapa.
Na kamishna amesema kuna unit tofauti
Hii process hapa inabidi iharakishwe.
Ya kwenda
Alafu iwe ni huduma kwamba nikienda chap tunaondoka tunaenda kuitafuta.
Hiyo sasa hiyo iko ndani ya uwezo wa jeshi. Ndani ya uwezo wa jeshi.
Hiyo ni chapu, yani isiwe tena ni mchakato kwamba Ngoja na sisi tuchunguze kwa wakati wetu.
Isiwe naangalia tena wewe ni nani.
Mimi nishaiona iko Manzese, twendeni tufuate ramani hapa nikaichukue simu yangu.
Muhimu sana.
Haya bana, asante kwa kufuatilia Lenzi. Maoni yako tuandikie kupitia 0683802966. Utoaji wa vitambulisho vya NIDA, usariva mgumu, tarakimu msururu kwa andika message ndefu hapo. Asante ndugu yangu, andika jina lako pia ingekuwa nzuri. Jacob Lucas kutoka Njia Panda Igunga, hawa wauguzi shida sana hivi. Anasema hivi serikali haioni, haitoi dawa, maana ukienda zahanati dawa hakuna, kanunue hapo. Imekaaje? Au sisi wananchi tumekuwa wengi tumeizidi dawa au tumeizidi serikali pesa ya kununulia dawa? Maswali yake kuhusu ile taarifa ya naibu waziri aliyokuwa akisisitiza umuhimu wa kufahamu bei za dawa.